Masoko 39 pamoja na vituo vya kuuzia madini 50 katika nchi yetu. Na nipende kuongea juu ya jambo hili pia. Watu wengine ambao hawawezi kutaka kwenda na jinsi serikali inavyosema, wanakosoa wakisema kwamba haya masoko ni vituo vyenu tu vya kukusanyia mrabaha. Lakini napenda kutumia hadhara hii ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga kuwaambia watu ambao kama hawako kwenye sekta basi wawaulize akina rais wa FEMATA wako hapa, Shirema wako hapa. Zamani zile mchimbaji alikuwa akichimba dhahabu tayari unayo, biashara ni ya kificho. Anatafuta mtu ambaye ananunua, ama ni sonara huko au ni mtu fulani tu mahali fulani kwenye nyumba yake, anapeleka madini. Na kwa jinsi hiyo wachimbaji wadogo walikuwa bei wanayopewa ni anayeamua anayenunua. Bado kuna watu wetu hapa ndani ya nchi wanaingia mikataba na watu wa nje na wanatamani kufanya biashara hiyo nje ya soko. Watu hao ndio bado wanaouziwa madini feki, kwa sababu ndani ya masoko yetu hakuna kitu kinaitwa madini feki. Madini yote yanathaminishwa kwa vipimo na mitambo maalum, na yote yanaweza kupatiwa thamani yake. Na kwa hiyo tumeondoa kabisa kabisa habari inayoitwa kununua madini feki kama unafanya biashara hiyo ndani ya masoko yetu Tanzania. Tanzania ndiyo nchi pekee yenye mfumo wa masoko ya madini ulio wazi kuliko nchi nyingine yoyote ulimwenguni. Yaani leo hii sisi Tanzania tunauza madini kama zinavyouzwa nyanya, sio biashara ya kificho. Na ndiyo maana nyinyi wananchi mlioko hapa, kila mtu sasa anaweza akaiona almasi kwa jicho lake, anaweza akaiona dhahabu kwa jicho lake, maana tumeifanya biashara hiyo imekuwa ni biashara ya wazi, na tumeendelea kupata nchi nyingine ambazo zinatamani kujifunza Tanzania wamewezaje kufanya biashara ya madini iweze kuwa rahisi, lakini pia iweze kuwa ni biashara ya wazi. Serikali inao mpango wa kuimarisha mifumo ya kisera na kisheria ili kuwezesha wananchi wote wa taifa hili kwa ujumla kunufaika na utajiri wa biashara ya madini ambayo nchi yetu imebarikiwa. Na ni kutokana na marekebisho hayo ya sheria, serikali imeweka mazingira bora na wezeshi ili kwamba uongezaji thamani uweze kufanyika hapa nchini. Mgodi wenu wa almasi ulikuwa umepumzishwa kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Moja ya madini yaliyoathirika na ugonjwa wa COVID ni almasi, kwa sababu walaji wa almasi duniani nchi zao zilikuwa kwenye lockdown. Kwa hiyo mgodi wetu ulishindwa kuendelea na shughuli zake. Lakini kama ambavyo viongozi wamekwisha tambulisha hapa, mwezi wa 8 tunarejea uzalishaji katika mgodi wetu wa Williamson, na kwa hiyo kazi zitaendelea, ajira zitaendelea na uchumi wa Shinyanga utaendelea kuchangamka, na hivyo niwapongeze sana.
Takwimu za mwaka huu kwenye masuala ya mchango katika madini tukaongoza taifa la Tanzania, kwa sababu tangu nimefika hapa kuna maeneo takribani matatu mapya ya madini yanachimbwa hivi karibuni. Sehemu moja inaitwa Mabomba kule Kahama, lakini kuna eneo moja pale Mwakitolyo nako yanachimbwa madini. Kwa hiyo kwa mwelekeo huu, Mheshimiwa Ally Hapi, jipange, sisi tutaongoza kwa takwimu za mwaka huu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kitu ambacho lazima nikiseme hapa ni pamoja na hawa mafundi mchundo. Nimesema kwenye maonyesho haya mwaka jana, tulikubaliana na serikali pia katibu mkuu kwamba tuone namna ya kuwawezesha hawa mafundi mchundo. Kwa mfano huyu Kashi ambaye ni Shy Best, sasa hivi yuko kwenye hii kazi zaidi ya miaka nadhani ya 15 hivi.
Na anatengeneza makarasha yote Tanzania. Kwani kuna kigugumizi gani serikali iweze kusaidia walau kuwapeleka nje na kuiga teknolojia? Unajua Wachina waliiga teknolojia Marekani. Na sisi tunaweza tukaenda kuiba ile teknolojia China. Sasa huyu fundi mchundo wa Kitanzania atoke hapa, kwanza anaweza akaenda VETA, lakini pia tukawa na certificate inayowatambua. Tunawaongezea tu nguvu hiyo ili mradi sasa tutengeneze vifaa vilivyo bora zaidi badala ya hivi vya zamani.